Naam, bado tuko katika uwanja wa Serani. Batistuta, hebu tupe habari za mpira zaendeleaje?
Alhamdulillah. Kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Batistuta, niko eneo la Serani Sports Ground Mbaraki Polisi, kiongozwa na chama na Alamini ambayo FKF na wenzangu ambao tuko nao hapa, wengine wataka kutajwa majina, mimi naogopa. Sawa bana, lakini tuna safari ya inshallah kuelekea Lamu, timu ya wazee. Maplayer ni 50 kwenda juu mpaka 60, miaka 50 mpaka miaka 60 ambao player ambao tutaenda na twaenda gemu ya mfungo kama furaha, kwa sababu Lamu wameshakuja mara nyingi hapa Mombasa, na safari nataka sisi tufunge safari tuende, japokuwa viwanja kidogo kwao vina uchache, lakini pia inshallah tumeamua sisi kujipanga kuelekea Lamu, na alhamdulillah tuko hapa na timu tofauti tofauti, kuna Wazee Health, kuna Fetue, kuna Hamburg, kuna Kitete, kuna Digi Plus, kuna ambao ni ligi ambayo yaendelea ya wazee over 40. Alhamdulillah. Yani yote lengo la hii vitu ni watu kujumuikana pamoja. Kwanza ni mafunzo ya kuwafunza watoto wadogo kuona watu wazima hawali mirungi, hawali mungokaa, hawavuti bangi, wameingia ground wafanya mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi ni kitu tumejuana. Batistuta ni mtu amejulikana kila mahali. Nikiwa na kochi Captain Musa alokimbia juzi gemuni yetu pia namuona amepita hapa. Sawa. Kwa hivyo ni kitu ambacho cha kuleta watu pamoja na kufahamisha watoto mentali yao. Mtoto miaka 20 ameshakwisha kwa mngokaa maraibu. Sasa sisi ikiwa tutakuwa mfano, mzee miaka 60 wacheza mpira, ye pia atarudi aone mambo gani kama, na tutabidi kuelezea watoto wadogo wainuke. Alhamdulillah, twashukuru tumepata uwanja wa Serani. Mashallah, utaona ground ya kwanza, pili, ya tatu, ground nne, watu wacheza. Hiyo ndio community ambayo ni mzuri, iko free, watoto wote wakitoka Kibokoni, Sarigoi, Kongo Boys hapa kote mpaka Makadara, wote huja hapa, mpaka walioko Kisauni huvuka. Sasa hii ni wachezaji wamejaa. Leo tumepata maskani yetu ambapo ni kwetu hapa, twajivunia kucheza mpira watoto wote alhamdulillah. Tungekwenda wapi? Angalau wenzetu wa Hindi wana Sports Club, wana Burania, wana hapo Joffreys, wana na sisi pia twajivunia kwa tumepata Serani mahali kama hapa, twakaa mengine twafanya biashara zetu alhamdulillah, twakaa twazungumzwa, twana kahawa, twakutana na wachezaji na bila twazungumza mazungumzo mazuri ya kuweza kujenga, hatuzungumzi mazungumzo mabaya yenye kuvunja. Kwa hivyo ni jambo moja zuri sana, nimefurahi sana Bwana Abu Shuraim, wewe nakupongeza sana kwa kazi yako mzuri ambayo waifanya kwa sisi kutuelezea zile shughuli zetu ambazo zaendelea. Niko na mwenzangu Abu Yahya hapa na gokipa Yusuf ambaye ni gokipa wa timu wazee, alafu niko na coach Rashid naona na wengineo hapa ambao tuko nao wenyewe. Sasa sijui kama kuna mtu ataongea.
Asalamu alaikum. Si twashukuru sana kama ndugu yetu Bati alivyoongea, ni kweli. Sisi tumekuwa kiegezo kizuri kwa vijana watuige. Leo mpaka leo tuweza cheza mpira miaka 50, 60. So si pia tuogopea sana, sijui kama tutaweza kuja kuwa na kizazi kama hicho mbeleni. So tuacheni mambo mingi vijana, tuje kwa katika michezo sana, kila aina michezo kwa kila aina. So tujitokezeni. Si twashukuru sana kwa ndugu yetu Shuraim, anafanya hii kama ni dawa kuhamasisha mambo mingi kuhusu mambo ya mipira, drugs. So si twashukuru. Kwa hivyo tuna preparation kwa hiyo safari ya Lamu na mzee wetu Batigol. So tunangojea hiyo siku ifike twende nao pia tuoneshe kipaji vyetu Lamu. Asante sana.
Kwa majina ni Alamina Ahmed Abdullah, ndio chairman wa FKF 001 Mombasa County. Hapa tuna mipangilio kama wazee wa Serani Sports Ground ambao waliocheza mipira ya miaka ya nyuma, ambao AG zetu pamoja na kina Batistuta, kwa sababu ana uzoefu wa Lamu Batistuta. Tumearrange Friendly game ambayo tutacheza huko Lamu. Naonavyo gari tunayo tayari Batistuta, gari yetu hapa ambayo ile Rosa. Tuko tayari, ni tarehe tu confirm ili wale wazee wa kule nao wajitayarishe kuwa tutacheza nao kidogo, lakini zaidi ni ile umoja wa kusafiri pamoja na kule tuwe pamoja, at least ule uzoefu na mambo mingi ya economically mambo yamekuwa mabaya, at least watu wajifurahishe kidogo. Kwa hivyo tutakumbuka kumbukumbu zetu tulipokuwa tuwacheza tukiwa vijana. Na navyo vile vile tunaye ndugu yetu Omar Sachmo ambaye alicheza Mwenge Football Club. Pande pia naye pia zungumze kidogo.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hawa watu washamaliza kila kitu hapa. Hiyo yote ni njia tu ya kuleta watu pamoja, kwa sababu kujuana. Wajua football imetuleta watu wengi tukajuana, tukakaa mahali pamoja. Leo alhamdulillah. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kutoa CV, yani kuonesha kuwa bana football haitaki mambo mingi, na mambo ya kitu kikubwa ni afya. Vitu vyote hivi twafanya ni kwa sababu ya kumaintain zile afya zetu na nini, na mengine tutamwachia Allah, kwa sababu kila kitu paka tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Ushaona, kama wewe vile unavyofanya kazi wafanya kwa ajili ya Allah, wajitolea kwa ajili ya Allah, na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa mambo yote unayofanya. Na sisi twafanya hizi zote, hizi juhudi zote tunazofanya, si kwa sababu tunategemea tu mbele ya hisabu Mwenyezi Mungu atatutakabalia yale tunayofanya. Na nia kubwa ni kuwa protect hao vijana wetu, kwa sababu ukitaka kuangalia jamii, angalia vijana. Sasa vijana wetu ikiwa sisi tume maintain kama hivi, vipi vijana wetu lazima naye tuhakikishe tume maintain. Bila hivyo tutakuja kuondoka, alafu tutaacha, tutakuwa tunani. Kwa hiyo muhimu vijana, muhimu vijana. Sisi twalialia sana na vijana. Vijana lazima wajitokeze, washike rali, kwa sababu hii kama kigongo cha relay.
Nonavo vile vile pia nataka na tujivunie sote kuwa na channel ya Abu Shuraim ambayo imeenea ulimwengu mzima. Tunataka kusema pia kwa watu wote kwa channel ya Abu Shuraim, Mungu akitujalia tutakaa naye round table, kwa sababu hii ardhi ni ya community. Tutakuwa tayari kumjengea ofisi yake hapa ili iwe advance. Iwe advance so that mtu akija hapa kuwe na studio ya Abu Shuraim. Kwa hivyo nani aliyotuzuia sisi kutoendelea? Kwa hivyo we'll be proud of Abu Shuraim, na Abu Shuraim ndugu yetu ni katika sisi, na tutampa hapa pahali, tumjengee pahali ili apate na ofisi yake, awe na nidhamu mzuri sana. Naam, jazakallahu khair.
Na mimi kujazia tu hapo ndani kwa Abu Shuraim.
Naam.
Abu Shuraim kazi mzuri anaifanya, kazi ya Mungu maanake anaifanya kuweka watu pamoja.
Naam. Naam. Sadakta.
Alafu naelezea kuhusu chairman. Chairman amepewa chairman na akasema mimi ni chairman kichwa, amewapa watu wote, yani amebadilisha watu wote ndio machairman ambao tuongoze mpira Mombasa au Coast nzima. Tutatembelea hiyo huku safari yetu ambapo tutapita, tutatembelea Garseni, wapi Mokowe, nani, mpaka twende Wito, tutatembelea, tutakwenda kumuona chairman wa Lamu. Nimemwambia twaja sisi huko, tukae tubadilishe mpira Coast, tuinue watoto. Mambo ya miadharati itaisha kabisa. Sasa watoto wataendelea na watakwenda mbele inshallah.
Ukisikia hiyo surprise ndio hiyo sasa hiyo. Inshallah tuko pamoja inshallah. Baraka fikum, nimefurahi sana kusikia habari kama hizo.
Sawa sawa.
Asante. Baraka fikum.
Jazakallah khair. Mungu atuweke inshallah.
Asanteni sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.